Wanawake wanakuwa kukaa kwa wazazi tu.
Mhm.
Mwanamke mkubwa kabisa yuko kwa wazazi wake.
Mm.
Hey, yaani mradi apate wanaume wa mahusiano nao tu basi. Anakula chakula chake, kila kitu akiko kwa wazazi. Mkubwa kabisa huyu. Anangojea mama au baba akifariki yeye akae pale endelee kukaa. Na ndio kipindi hiki ujue. Na kwa nini? Uchumi. Watu wana uchumi. Maisha mazuri hata wanawake wanayo.
Mm.
Wanaona kero wanaume.
Mm.
Wanaona shida wanaume.
Ambaye hana uchumi kama yeye.
Hata kama ana uchumi anaona shida tu, anaona kero. Yeye wazo lake anafikiri kuoana ni jambo la mahusiano tu.
Mm. Mm.
Hawa wanakoma wakizeeka hawa.
Mm.
Mtu wa kumsaidia hayupo kwenye uzee. Watoto wote wameshaondoka huyu.
Mm.
Ndio anaelewa somo huyu.
Mm. Mm.
Utasikia kwenye uzee anataka kuolewa. Kwa nani sasa gari mbovu hapo? Chuma chakavu unaolewa na nani?
Mhm. Mm.
Ujana wako ulitumiaga wapi? Ujinga mtupu. Unasikia mchungaji niombe, ukimwangalia chuma chakavu.
Mm. Kwa hiyo Kwa hiyo ndoa sasa sio ile yale mahusiano tu, ile tendo la ndoa pia sana, au sio fedha tu, kuna kitu kingine zaidi ambacho kinasema zaidi kuhusu ndoa, au ni hivyo tu?
Ujana wako ulikuwa wapi? Kuna kitu zaidi, si ndio maana kwenye Biblia imeandika wazi, na hili ni tamko la Mungu, sio la mwanadamu. Tangazo la kwanza la Mungu, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Mm. Mm.
Ile kusaidiana kwenye maisha, hata kwa mawazo.
Mhm.
Kuna kusaidiana hata kwa mawazo, kwa mipango. Peke yako unaendaje?
Mhm.
Hata unakuta kiongozi wa nchi ana msaidizi na ana majeshi, ana kila kitu, kwani ana shida gani? Lakini unasikia mshauri wa rais, unaona?
Mhm. Mm.
Sasa wewe unapenda, unatakaje ukae peke yako? Hata wewe shetani, wewe shetani ndio hajaoa shetani.
Mm.
Hazeeki wala ana mke.
Mm.
Wala hajaoa na hatujui ataoa lini. Watu sio kina nao utahudhuria harusi ya shetani si lini.
Mm.
Sasa wewe unakuwa shetani. Labda kama hujaolewa hiyo swala lingine. Lakini wewe hutaki wanaume, hutaki wanawake, unasema mimi naishi tu, wewe shetani.
Mm. Mm.
Hilo ndo tamko la kwanza la Mungu. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tamko la pili ni Mwanzo 2:24. Kwa sababu hiyo mtu ataachana na baba yake na mama yake. Huo ndilo tangazo gumu la kuacha baba na mama.
Gumu.
Atambatana na mkewe. Watakuwa pamoja.